Tuweze kupanga kazi mpaka kieleweke, tuweze kupanga kazi mpaka ipangike, tuweze kupanga kazi msikilizaji mpaka itakapo timu mida ya saa 7 kamili. Mie najulikana kama Mercy Mmbone, na asubuhi ya leo msikilizaji, by the way, umewahi kwenda kwa ofisi ya umma, hizi public offices, umeenda kwa ofisi ambayo inatoa huduma za umma, ukafika pale ukaambiwa nenda urudi, pengine ukaambiwa nenda urudi saa 8, ama umetoka umeenda pale, pengine niseme nini ofisi ambaye niseme pengine ni kwenda kuregister kitu fulani, ama ni kwenda kutafuta niseme ID, ama ni kwenda kutafuta yani huduma za umma tu. Msikilizaji, umeenda pale, kufika pale unaambiwa nenda utarudi saa fulani, mwenye anafaa kukuhudumia hayupo. Unaenda unabangaiza first hour, second hour, third hour. Ukirudi pengine uliambiwa urudi saa 8, msikilizaji, ukienda pale unapata bado yule ambaye anafaa kukuhudumia hayupo, yani hayupo tu. Unaenda tena unakwambia subiri kidogo, subiri kidogo, unasubiri, unasubiri. At the end of the day unapata kwamba wanakwambia kuja siku fulani, pengine kuja on Friday. Leo ni kama hataingia, na saa hizo ulifika pale saa 4, ikafika saa 7 wakakwambia ameenda lunch. Unajua you've been waiting kutoka saa 4 mpaka saa 7, alafu anakwambia ameenda lunch, and you wonder huyu mtu ameenda lunch ati kuja saa 8. Hiyo saa 8 ukikuja basi wanakwambia hajafika bado, unangoja saa 10 ndio hiyo, wanakwambia utakuja tu kesho, hakurudi kutoka lunch. Jameni, and it's a public office. Huo ndio uzembe ambao hatutaki kabisa ndani ya Kazi Mpango. Hatupendi uzembe, na watu ambao wanafanya kwa public office ni vizuri tu ambie mtu kuja saa fulani wakati fulani, na huyo mtu akikuja pale ahudumiwe. Jameni, sio mtu akuje pale ame waste the whole day na alikuwa ameenda tu kuapply kitu fulani, pengine ni kuregister biashara, pengine ni kuchukua document fulani, pengine ni ku apply ID, pengine ni unajua vitu kama vile. Unapoenda kwenye public office, public offices zetu zinafaa kuwa in a way that ukifika pale you don't even have to take 30 minutes or 1 hour ukiwa pale. Mtu akienda lunch jameni, umefika pale pengine ni few minutes to saa 7, anakuambia kuja after lunch. Mtu anaenda lunch for 3 hours, atarudi saa 10. And you're wondering hii lunch alikuwa ameenda kukula wapi? Alipanda gari akaenda Nakuru ndio akaenda kula lunch, ama what was happening? Our public offices, jameni, watu ambao wanapiga kazi kwa public offices tunawapenda sana, kazi nzuri ambayo mnafanya, lakini pale tu pa kutuambia tumeenda lunch mtarudi, huwa mnaenda lunch forever. Change on that, check on that. Uzembe ndio tupendi. Dakika 18 zikiwa zimekatika msikilizaji, baada ya saa 4 asubuhi. Karibu sana tuweze kupanga kazi. Hashtag ni Kazi Mpango, @MboneMasiwana, @milele_fm. Una tweet na kuretweet msikilizaji. Tunasemezana kwenye 20005 nambari ya SMS. Niambie unapanga kazi ukiwa wapi? Unapanga kazi ukiwa na nani? Unapanga kazi gani msikilizaji? Niambie tu kama kuna mtu pale kwa ofisi anaonyesha uzembe. Unajua kuna wale colleagues ambao ni wazembe, wanakuambia nishikilie, nishikilie tu, nitakuwa nakuja baadaye, nachelewa kidogo. Akishakuja pale bado, yani hata hiyo wakati ambapo alisema atafika pia naye hafiki, ama anakwambia nishikilie naenda lunch, akienda lunch anaenda for 3 hours. Huo ni uzembe. Kama kuna colleague kama huyo ambao unajua msikilizaji, basi mlete kwenye SMS 20005 tumwambie wache uzembe pale. Milele FM ndio fan page yetu, tuko live pale, zungumza nasi msikilizaji tunapopanga kazi mpaka itakapogonga mida ya saa 7. Mimi upande wa Facebook unanipata pale kwenye Mercy Mmbone Siahi. Tuzidi kuipanga tu mpaka itakapo timu mida hiyo ya saa 7 msikilizaji, ndani ya Milele FM 104.8 Nairobi na viunga vyake. Na jinsi ambavyo tunajua mwezi unasonga, 2021 nayo inasonga, tupo Januari tarehe 6. Hii ni ile date ambayo by the way ulilipwa tarehe 20 December na leo ni tarehe 6 Januari. Unahisi ni kana kwamba miezi 2 imepita hujaona kamshahara, unashindwa jamani, what is happening? Ukienda mpaka kwa ATM ni kama ATM haijui kadi yako, unaenda unaingiza, inakataa hata kuingia hiyo kadi, haingii kwa hiyo ATM, and you're wondering, ai, hii ATM hainipendi ama what is happening? Unasahau uli withdraw pesa yote ukienda Christmas, ulitoa kila kitu, kila kitu ukaenda nayo ushago, yani uliacha akaunti ikiwa 0.00, nothing, totally nothing, na unashindwa utafanyaje. Msikilizaji, ndani ya Kazi Mpango tupo hapa kukupanga hadi kimfuko. Tuna